Watu watatu wameaga dunia na mwingine kujeruhiwa vibaya baada ya mshukiwa wa ugaidi kulipua kilipuzi katika kijiji cha Kamlome, kaunti ya Kisumu. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, polisi wanachunguza kisa hicho kama kitendo cha ugaidi, kwani mara ya pili mshukiwa huyo ambaye pia alifariki kutumia kilipuzi na kusababisha uharibifu.
Taharuki imetanda katika kijiji cha Kamlome, kaunti ya Kisumu. Wakazi hapa wakitamaushwa na kisa cha Jumanne usiku kilichosababisha vifo vya watu watatu na mwingine akipata majeraha mabaya
Jana usiku nilisikia tu boom. Nikutoka hapo hata nyumba yangu ile.
ya kujitokeza tena kusababisha maafa.
Alipokuja ya kwanza alikuwa hapa area yetu, tulikuwa tunaongea naye, alisema alikuwa anakaa Lamu, alitoka Mombasa akaenda Lamu. Alipokuja alikaa hapa kidogo, kuna samba aliuza, akatoka, alikuwa anaishi Katito.
Ni katika eneo la Katito ambapo mshukiwa alitumia kilipuzi kwa mara ya kwanza mwaka 2018 na kutokomea tena. Kulingana na kamanda wa polisi wa eneo la Nyanza, Karanja Muiruri, maafisa kutoka kitengo cha kukabiliana na ugaidi wanafanya uchunguzi wa kisa hicho, kwani mshukiwa anadaiwa kuwa katika mtandao wa makundi ya kigaidi. Miili ya watatu hao imehifadhiwa katika makafani ya Paponditi, huku majeruhi yakipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.